Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo kwa ajili ya mkutano maalum wa dharura ili kujadili mpango wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuvimaliza vita vya Ukraine. Mkutano huo unafanyika baada ya mkutano wa usalama uliofanyika mjini Munich kushindwa kukamilika vyema huku ukiwa umegubikwa na hali ya sintofahamu. Angela Mdungu alituandalia ripoti.
Viongozi kutoka Ujerumani, Uingereza, Italia, Poland, Uhispania, Uholanzi na Denmark wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo maalum mjini Paris sambamba na Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa, Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Kujihami ya NATO Mark Rutte. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameuitisha mkutano huo ili kuanzisha majadiliano kuhusu hali ya Ukraine pamoja na changamoto za usalama barani Ulaya. Madhumuni ya mkutano huo ni kutafuta mkakati wa pamoja wa kushughulikia masuala kadhaa ambayo Ulaya haiwezi kuyakubali kwenye mchakato wa kutafuta amani na kumaliza mzozo wa Ukraine. Mataifa ya Ulaya na Ukraine yanahofu kuwa Marekani na Urusi zinaweza kufanya juhudi za kurejesha amani zenyewe bila kuzishirikisha nchi za Ulaya ikiwemo Ukraine baada ya Rais Donald Trump kutangaza dhamira yake ya kuumaliza mgogoro huo na kuzungumza na Rais Vladimir Putin. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa upande wake amesema hatokubali uamuzi wowote unaoihusu Ukraine utakaofikiwa kati ya Trump na Putin. Ulaya na Ukraine zinasisitiza kuwa zinapaswa kuwa sehemu ya mazungumzo hayo ya kutafuta amani. Kuhusu suala hilo, kansela wa Ujerumani anayewania pia kiti cha ukansela katika uchaguzi wa baadaye mwezi huu amesema ni lazima Ulaya ihusishwe, kwani hakuna linalowezekana bila viongozi wa bara hilo. Katika mkutano wa awali wa usalama uliofanyika mjini Munich nchini Ujerumani na kuhudhuriwa na viongozi wa dunia, mkuu wa mkutano huo uliohitimishwa Jumapili, Christoph Heusgen aliutaja kuwa ulikuwa mfano wa jinamizi kwa Ulaya licha ya kuwa umetoa mwanga zaidi. Heusgen amesema kuwa majadiliano katika kusanyiko hilo yalionyesha kuwa Marekani chini ya utawala wa Trump iko katika ulimwengu mwingine. Itakumbukwa kuwa Marekani imezitupia lawama baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya kuwa zinakandamiza demokrasia na uhuru wa habari. Maoni ya Heusgen yalitolewa muda mfupi baada ya makamu wa rais wa Marekani JD Vance kuwashambulia washirika wake wa Ulaya kwa kuhatarisha demokrasia kwa kuvitenga vyama vya kizalendo na kushindwa kutilia maanani masuala ya uhamiaji. Heusgen wakati wa maoni ya kuhitimisha mkutano huo aliweka bayana shinikizo linaloikabili Ulaya kutokana na misimamo ya Trump na kusema kuwa
It is clear that our rules-based
Ni wazi kwamba utaratibu wetu wa kimataifa unaozingatia sheria uko katika shinikizo kubwa. Ni imani yangu kubwa kuwa dunia hii inahitaji kuzingatia kanuni na misingi ya pamoja ya Umoja wa Mataifa na azimio la kimataifa la haki za binadamu. Utaratibu huu ni rahisi kuvurugwa na kuharibiwa, lakini ni mgumu zaidi kujengwa upya. Hivyo tuzingatie misingi hii.
Wabunge wa Ujerumani walikasirishwa na hatua ya Vance ya kuzungumzia bila kutaja moja kwa moja mjadala wa ndani wa wagombea wa uchaguzi kabla ya uchaguzi wa mapema utakaofanyika Februari 23. Vance alisema hakuna nafasi ya kuwazuia wengine, akimaanisha hakuna nafasi ya vyama vikuu nchini humo kukataa kufanya kazi na chama kinachofuata siasa kali za mrengo wa kulia cha AfD.
Na kama ulivyosikia kwenye ripoti hiyo, wasiwasi umejitokeza katika mataifa ya Umoja wa Ulaya kufuatia msimamo ulioonyeshwa na Marekani katika mkutano wa kimataifa wa usalama huko Munich uliomalizika mwishoni mwa juma. Marekani imeutenga umoja huo katika kutafutia ufumbuzi vita vya Ukraine, huku pia ikizinyoshia kidole baadhi ya nchi za jumuiya hiyo kwamba zinakandamiza demokrasia na uhuru wa habari. Je, mahusiano ya Ulaya na Marekani yameporomoka? Saumu Mwasimba amezungumza na mchambuzi na msomi kuhusu siasa za Ulaya Dr. Harrison Mwilima kutoka Berlin, na kwanza alitoa mtazamo ufuatao kujibu swali hilo.
Mahusiano kati ya Ulaya na Marekani yamebadilika hususan katika utawala huu wa Donald Trump. Katika hotuba ya Vance imeonekana kabisa kwamba serikali hii ya Donald Trump inachukua mwelekeo tofauti kuelekea bara la Ulaya. Kwanza hata kabla ya hotuba hiyo tulisikia kwamba Trump aliongea na Putin bila kuwahusisha viongozi wa Ulaya. Kwa hiyo hili ni suala ambalo tayari lilileta kiwingu katika mkutano huu. Kwa hiyo ilipokuja hotuba ya Vance, viongozi wa Ulaya wengi wakajua labda Vance anaweza akaleta mwelekeo mzuri kuonyesha kwamba Ulaya na Marekani zitaelekea wapi, lakini Vance naye ni kama akapigilia msumari kwa kutoa hotuba ambayo viongozi wengi wa Ulaya walisikitika.
Mkuu wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametoa kauli nzito kabisa kuitaka Ulaya hivi sasa kuwa na mshikamano zaidi ya ilivyokuwa. Kwa wasiwasi uliopo barani Ulaya, kwako wewe unautazama kwa uzito gani katika hili?
Na utazama kwa uzito mkubwa, kwa sababu tunakumbuka kwamba Umoja wa Ulaya, yani usalama wa Ulaya mara nyingi huwa unategemea Marekani kupitia huu muungano wao wa NATO, na Marekani ndio imekuwa ikichangia zaidi katika usalama wa Ulaya. Kwa hiyo kwa muda mrefu Ulaya ilikuwa imejikita zaidi katika kukuza uchumi, lakini hawakuangalia sana usalama wao, wanaweza wakajilinda vipi na changamoto mbalimbali za kidunia. Kwa hiyo walikuwa wanategemea sana Marekani, lakini kwa jinsi inavyoonekana, kutokana na kwamba sasa hivi Trump anajaribu kupunguza budget, anajaribu kuchukua mwelekeo tofauti, ndio maana hili swala limefanya viongozi wengi Ulaya wasikitike na kuona kwamba sasa ni kama wanatupwa mkono na Marekani. Kwa hiyo inabidi sasa waanze kukaa pamoja na kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakalinda bara lao na pia kuisaidia Ukraine.
Na mkutano wa Paris hii leo umetokana na wasiwasi uliojitokeza katika mkutano wa Munich, hasa kuhusiana na hili suala la Ukraine. Umoja wa Ulaya unadhani una nafasi yoyote hivi sasa kwenye mazungumzo kuhusu vita vya Ukraine kutokana na mwelekeo unaoonyeshwa hivi sasa na Rais Donald Trump?
Ninachoona hapa ni kwamba Umoja wa Ulaya inabidi tusubiri kwanza tuone mkutano wa leo wa Paris utakuja na maadhimio gani, lakini ninachokiona hapa ni kama Umoja wa Ulaya na viongozi wa Ulaya wanaanza kuchukua hatua tofauti na Marekani, kwa sababu wameona ni kama Marekani, kama Trump yeye anataka kujadili na Urusi na Putin kwa wakati huku akiiweka pembeni Ulaya pamoja na Ukraine.
Kwa nini unadhani Marekani inataka kuiweka pembeni Ulaya?
Nadhani kuna tofauti za tunaweza tukasema ni kama yale maadili ya pamoja kati ya Marekani na Ulaya yameingiwa changamoto. Hawazungumzi kwa sauti moja. Hata ukisikiliza ile sauti hotuba ya Vance inaonekana kabisa uongozi wa Trump unaunga mkono hivi vyama vya mrengo mikali ya kulia.
Unautazama vipi mustakabali wa Ulaya kutokana na kilichojitokeza Munich?
Kutokana na kilichojitokeza Munich, nadhani Umoja wa Ulaya inabidi ukae pamoja na kuanza kuangalia ni jinsi gani wanavyoweza kujilinda wenyewe. Inabidi Umoja wa Ulaya ujue kabisa kwamba yale maadili ya pamoja waliokuwa wanafikiria kwamba wapo nayo pamoja na Marekani, yale maadili hayapo tena katika utawala huu. Kwa hiyo inabidi waangalie ni jinsi gani wanavyoweza kuwa na maadili yao ya pamoja, wakafanya mshikamano wao pamoja na kuendeleza Umoja wa Ulaya. Mi nadhani.
Naam, alikuwa ni Saumu Mwasimba akizungumza na Dr. Harrison Mwilima kutoka huko Berlin kuhusiana na hayo yaliyojitokeza kwenye huo mkutano wa kiusalama huko Munich. Msikilizaji, tunamalizia uchambuzi mchana huu na ripoti hii inayosema nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waasi wa M23 waliingia mjini Bukavu jana Jumapili, na tangu leo asubuhi hali inaonekana kuwa tulivu. Wakazi wengi wa Bukavu wamejitokeza barabarani huku wengine wakisubiri kujua kitakachoendelea baadaye. Mwandishi wetu wa Bukavu Mitima De La Chance amekutana na baadhi ya wakazi wa mji huo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Samaki buko za 20,000, za 30,000, za 10,000.
Baada ya siku mbili akiwa mafichoni chini ya kitanda chake, Amida Sifa ni mkazi kwenye mwambao wa Ziwa Kivu mjini Bukavu. Amenunua samaki kutoka kwa wavuvi na sasa anauza samaki wake licha ya hofu ya kiusalama.
Natereka hapa leo juu ya njaa nyumbani, watoto biko nalialia tangu juzi mpaka leo, sikukuwa hata na kitu mwa mnyumba, nilibaki tu nyumbani mpaka saa injo kutoka tena nyumbani. Watoto niwapigia bui juzi jana, nikaamua kufungua. Naogopa sana, ila Mungu tu ndio atatusaidia. Imepunguka tangu jana, afadhali kabisa.
Jumapili, wapiganaji wa M23 waliingia mjini Bukavu bila mapambano yoyote. Wengine walitembea kwa miguu na wengine wakiwa kwenye magari, huku wakishangiliwa na idadi ya watu wa Bukavu ambao wameelezea kwamba walikuwa wamechoshwa na uporaji na risasi zilizopigwa na watu waliomiliki silaha tangu Ijumaa jioni. Mkazi huyu ni baba wa familia, anaitwa Didas Bubanji.
Amepoteza kila kitu katika duka lake lililoporwa. Anasema kutokana na ahueni iliyopo anatarajia mabadiliko.
M23 haingifika ingekuwa ni tatizo kabisa, kwani kisha kupora maduka wangeingia kwenye manyumba ya watu. Hawangifika ingekuwa ni shida sana, kwani watu walikuwa wanasema kwa nini wafike? Si wafike wasi watugombee, kwani tumekuwa katika shida, hakuna jeshi, hakuna serikali, hakuna mambo yote yote.
Hii leo wakazi wa Bukavu wamejitokeza katika barabara ili kujionea kiwango cha uharibifu, hasa namna ambavyo maduka na masoko yalivyoporwa isipokuwa tu maduka ya dawa. Wakazi wengine wanajiuliza hasa iliwezekanaje silaha kusambaa na kuingia mikononi mwa raia, hasa pale watoto wa maaskari walipojihami kwa silaha wakidai kujaribu kuilinda Kongo. Olivier Masimango ni mwanaharakati wa mojawapo ya asasi za kiraia mjini Bukavu. Anasema ameridhika kwa vile hapakuwapo mapambano kati ya jeshi la Kongo na M23 mjini Bukavu.
Walifanya vyema kujiondoa wenyewe kwa sababu waliona kwamba wafuate kile kibarua kia arkiaskofu wa Bukavu, kia shirika la raia ambayo iliomba ya kwamba wakiona kama hawataweza kufanya kabisa hiyo vita, wajiondoe wenyewe, na walifanya kwa kuepuka umwangaji wa damu ndani ya mji wetu wa Bukavu, na ninaona kwamba ni hatua nzuri ambayo walifanya.
Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu imekadiria zaidi ya watu 260 walijeruhiwa mjini Bukavu. Wapo pia waliopoteza maisha ambao hadi sasa idadi yao bado haijulikani. Mitima de la Chance.